على ما أنعمنا في هذه النعمة الخلقية، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله له الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم بتقوى الله ونفسي. Enyi ndugu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu kwanza, kisha nawahusia kwa nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. فحديثنا اليوم حديث جلل مما يدور في مجتمعنا. Enyi ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe wacha Mungu, tuwe wenye kumuogopa yeye, tuwe wenye kumfuata kwa yale aliyotuamrisha, pia na kujikanya yale ambayo ametukataza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hii hadithi, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, yoyote kati yetu sisi Waislamu ambaye linapotokea jambo katika jamii kisha akalipuuza, hakuliongelea ikiwa anao uwezo wa kuliongelea, au hakulifikisha katika sehemu ambayo inahusika, hili jambo likafatiwa ufumbuzi na kutatuliwa, na hasa jambo linapokuja kugusa maadili ya Muislamu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu alipotuumba ametuumba pia na shahawa. Kuna shahawa za matamanio za aina mbili, shahawa za kijinsia na shahawa za kula na kunywa, zote zinaitwa shahwa. Kuna shahwatul jinsia na al-ishtiha, shahwa ya kutamani kula na kunywa. Lakini kuna matatizo yanatokea katika jamii yetu, fajulu, na jambo kubwa ambalo adhimu tumeliona ndiyo ikatufanya hii khutba ya leo nizungumzie takwimu iliyotoka serikalini juu ya masala ya udhalilishaji, ubakaji, unyanyasaji kwa watoto. Imefikia hatua mbaya sana katika jamii yetu, matukio ambayo utashangaa kwamba yanatokea katika jamii ya Kiislamu. Waislamu walioibeba Qur'ani, Qur'ani yenye maamrisho na makatazo, lakini bado Waislamu wanafuata matamanio nafsi zao. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhadharisha akasema, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi zetu hizi Mwenyezi Mungu katuumba na katupa haya matamanio, lakini kuzicontrol Kuziweka sawa ni kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini nafsi siku zote haipendi mambo mazuri. Nafsi inapenda kumuongoza mja katika kukidhi mambo yaliyokuwa sio sahihi, na anapoyagusa mara moja, ndio hapa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza tusimfate Ibilisi laanatullahi alayhi, wala tattabi'u khutuwati shaitan, msizifate nyayo, msifate wasiwasi wa Ibilisi. Yeye anakuja na kuongoza katika machafu, kwa sababu aliapa kwa Mwenyezi Mungu alipolaaniwa kabla kutolewa kule peponi, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba atawapotosha wote katika waja binadamu isipokuwa wale ambao watakuwa wema. Na Waislamu wema ni wale ambao biqadri, kwa juhudi atakayechukua ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikanya makatazo yake na kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na vile aliyotukataza. Kabla kuzungumzia katika suala hili ya jamii ilivyokuwa imeharibika, na sisi wenyewe ndio tunaharibu vizazi vyetu. Kuna mambo yanatokea alafu tunasikiona muhali, na moja katika sababu hii mpaka BBC imeyafuatilia, ambayo yanatokea hapa hapa Zanzibar, na matukio mengi ambayo yanatokea ni mjini magharibi A na B, huko kaskazini na kusini kidogo matukio yako chini na Pemba, lakini matukio yaliyofikia asilimia 67, ripoti ambayo imetoka March 2024 mwaka huu, kutoka mwaka jana mpaka huu. Ubakaji mwingi kwa watoto wa kike na udhalilishaji watoto wa mashule mpaka madrasa. Na katika tukio ambalo mama mmoja alitambuliwa kwa jina la Bi Fatma, BBC mwaka jana, mwanao miaka 7 ameharibiwa na mtoto wa kiume wa zaidi ya miaka 18. Baada ya kupeleka polisi na vithibitisho, huyu kijana kafungwa siku 2 alafu akaachwa mitaani. Kesi haijaendelea. Alipoulizwa, mama unafanya nini? Akasema namwachia Mungu. Lakini yule mhalifu yuko mitaani ili azidi kuwaharibu watoto wengine, kwa sababu ladha ya maasi kashaionja kwa yule mtoto wa miaka 7, na alafu vyombo vya sheria hakuvitenda, wakamkabili hasa. Siku ya pili kaachiwa. Ripoti ya BBC ipo, BBC Swahili. Huyu mama anaitwa Fatma, hapa hapa ipo wazi kabisa. Sasa kijana kaachiwa na tayari kashajua ladha ya kufanya tendo la ovu. Ina maana anajua kwamba ikiwa hakuchukuliwa hatua ataanza kutafuta wengine. Hivi karibuni imetokea pili skuli ya Kijificheni pia, kuna mtoto amedakwa na watu watatu na akapelekwa katika maeneo yale yale pale, akapandishwa juu, akapenda na polisi, lakini kafunikwa macho, hajui nani. Kuna mtandao wa ubakaji, mtoto kaharibiwa wa skuli. Na katika takwimu ya serikali niliyopitia, asilimia kubwa ya kuharibiwa watoto ni watu wapita njia ndio wanaowakamata. Na hii moja tunahitaji serikali sasa, hususan Wizara ya Elimu na Wizara ya Mawasiliano, watoto wanaokaa skuli mbali na skuli zao watafutiwe mabasi ya serikali, kodi tunalipa. Sasa yanapotokea matatizo kama hapa, kwa sababu naangalia watoto maskini, pengine mtu anatoka hapa Mombasa anakwenda huko Mkunazini kwenda kusoma, mtoto anapiga mguu, hata akishakufika amechoka, anasoma nini? Na njiani hujui nani atakayemghilibu. Mzee hana uwezo wa kutoa ile pesa ya daladala. Wakati wengine watoto wanapandishwa katika madaladala, wanapakatwa. Wengine hapo hapo wanachukua advantage ya kuwapakata wale watoto, wanaanza kuwachezea. Matukio ya uhalifu ya kuharibu watoto, jamii imekuwa kubwa sana. Ni aibu kwa Wazanzibari kwa sababu asilimia yetu ni 99% Waislamu. Sasa tusiutukanishe Uislamu. Uislamu hauna doa. Naibu dinana wal aibu fina. Watu wanaibisha dini yetu wakati dini haina kasoro. Wama lidinina aibun siwana, dini yetu haina kasoro wala sheria, lakini kasoro zilizokuwa katika nafsi zetu. Sasa najiuliza mpaka hivi leo, kwa nini asilimia imetoka sasa hivi kutoka 13 mpaka 26? Ina maana kila mwaka tunapokwenda na miezi, matukio yanazidi kuzidi ya kudhalilisha watoto. Baadaye watoto wakishakubakwa, sawa kike au wa kiume, na ni moja katika, mnakuja baadaye mnawalaumu watoto kwamba ni mashoga. Wakati mwingine chanzo cha ule mtoto ushoga kwa sababu kabakwa. Tusilaumu tu kwamba mtoto fulani shoga, mtoto fulani kawa msagaji, lakini mnaangalia chanzo pengine. Na wengine matukio ambayo yametoka ndani ya ripoti niliyosoma, hata mkuu wa wilaya mjini Magharibi Rashid Msagara au nani ameelezea mpaka mtu ni baba mdogo anamuingilia mtoto wa kakake, kamfanya kama mkewe kila siku. Sasa kuna matukio yanatokea ndani ya nyumba ambayo jamii inakaa kimya, na unapotakiwa kwenda kurekebishwa vituoni watu wanazuia, babu anazuia, au hata mke anazuia, anasema amesimpeleke mume wangu kwenye vyombo vinohusika, huyu ni mume wangu, kamharibu mtoto, jinai. Kwa hivyo sisi wenyewe Waislamu haya majinai tunayakuza nini? Lianna nafsa amaratun bisu, nafs imetuamrisha katika maovu na machafu, lakini hunaka rada, kuna katazo, kuna adhabu imewekwa na mipaka katika dini ya Kiislamu, imewekwa pia adhabu na mipaka katika sheria za nchi. Lakini ikiwa sisi wenyewe hatutachukua hatua kuyakabili haya masuala, ni hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika matamanio yetu kuyatumia katika sehemu mbaya, na hii moja ambayo naileta mpaka sasa hivi sijasikia hata katika vyombo vya dola. Kuna clip imeenea hapa, ndo nakuja tena pengine, kwa sababu ukiwa ubakaji upo, udhalilishaji kwa watoto wa kijinsia, halafu tunakuja tunaona matukio ya watu wazima. Dhahara alfasadu fil ardi wal bahr, uchafu umekithiri kwenye hizi nchi zetu, kavu na baharini, watu wanafanya maovu, watu wanayochuma. Inaibisha kwa Waislamu, tena watu wazima, kina mama, kutoka clip ikaenea Zanzibar nzima, bali Tanzania na ulimwengu mzima, watu wanatumiana tu, dada zetu wa Kizanzibari na Waislamu. Khutba iliyopita nilitoa katika msikiti wa Jibrili, nikazungumzia kuhusu ummul maasi, ulevi. Nikazungumzia pia mambo ya mikhadarati, Kutumia hivi vile vyenye kulevya, cocaine, heroin, bangi, mirungi. Hii clip iko wazi kabisa. Samahani sitotaja kwa tafasiri, lakini ni muhimu sana. Na mpaka hapa sasa hivi sikusikia bado kama polisi imechukua hatua na vyombo vya sheria uchafu huu kuenezwa katika mitandao. Waislamu tunakwenda wapi? Klipu ya usagaji, mama mzima anafanya kitendo cha usagaji kumsaga mwenzake, huku anavuta bangi na huku machupa ya ulevi Kilimani. Hicho kitu kimetokea hapa hapa kwetu Kilimani. Na baadaye maaudio ya matusi kutoka kwa wengine, vijana mashoga wanatukanana. Hii ndo tuliofikia Waislamu. Watu wanajirekodi, wanarusha kujitrend. Lakini mimi siangalii hawa tu, hata kama hajachukuliwa hatua, naangalia jamii baadaye, hivi vizazi vyetu vya digital, vya teknolojia. Leo watoto wanajua kuangalia kila kitu. Sasa hizi clip za uchi wanazojirikodi kisha zikaenea zikafika kwa watoto wetu, mnataka kiwe vipi tena jamii baadaye? Isipokuwa nini? Tusubiri kiyama. Klipu iko wazi kabisa, uchafu ndani ya mji wa Zanzibar Waislamu, na haifai hata kuelezeana, lakini Waislamu wakishakupata tu inakwenda kila sehemu. Aina nahyu al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yako wapi yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alitoka kuntu ummatin khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mlikuwa mfano bora katika umma zote, mkiamrishana mambo mema na kukatazana yale yaliyokuwa maovu. Ndio maana akatanguliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa min, yoyote katika sisi Waislamu asiyekuwa na kujishughulisha katika masala ya kijamii ya Waislamu wenzake sio katika hao. Na hapa ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri amesema nini? Man raa minkum munkaran, yoyote atakaliona jambo lenye kuchukiza, jambo baya, uchafu unaenezwa kwenye jamii na baina ya Waislamu katika media, falyughayyirhu biyadihi, achukue hatua za mkono wake wa nguvu wa mamlaka. Na hii kipengele cha mwanzo cha hadithi kinawahusu wenye mamlaka ya kufanya hayo, polisi, serikali na wengine. Wao ndio wenye mamlaka kudhibiti masuala kama hayo. Wakaoneshwa wale wenye kufanya uchafu kama huu kudhibitiwa. Hawa ndio wenye mamlaka waliozungumzwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwanzo, falyughayyiru biyadihi. Liyadi hapo nakusudiwa mamlaka ya sulta. Fa in lam yastati, ikiwa hana mamlaka ya kuweza kuondosha na kukemea maswala kama hayo, nini? Falyughayyiruhu bilisani. Na hii ndio inakuja hatua ya pili, ni kwa makhatib, lianna hadha mimbarullah war rasul. Hii membari ni ya Mwenyezi Mungu, alituamrisha swala ya Ijumaa, na swala ya Ijumaa imewekwa kunini? Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbushaneni, kwa sababu kukumbushana ni masuala ambayo yatawanufaisha waumini. Ikiwa imani zao zimepungua, basi zitazidi, kwa sababu unawazindua katika mambo ambayo ni mabaya.
Falyughayyiruhu bilisanihi. Lakini mwisho anasema kama huwezi hata kuongea, fa in lam yastati, basi ikiwa wewe utakuwa katika daraja ya tatu, falyughayyiruhu biqalbihi, basi achukie kwa moyo wake na aombee hidayah hawa wanaofanya. Lakini ni jambo chukizo kubwa sana linalotokea. Tukiongea tunaongea tunaongea, lakini watu wanasema utaongea kama kuku. Nikamwambia sawa. Kwani kwa nini Mwenyezi Mungu anateremsha ile mvua ikaenda katika bahari wakati kuna maji? Mnajua kwamba ile lulu haitengenezeki isipokuwa unapokuja kuwa mvua ikaingia yale matone ya bahari ya maji kwa yule chaza, ndo akaitengeneza ile lulu. Ni imani, manufaa yametoka. Kwa hivyo kila kukicha panatokea matatizo. Zanzibar inafirigiswa kwa maovu na machafu, lakini sisi ndio tunayofanya Waislamu. Na ndio maana anapokuja maangamizo, ukame, hali inakuwa ya maisha ngumu kwa sababu ya uchafu wa zinaa na uchafu wa usagaji na udhalilishaji na ubakaji. Mwenyezi Mungu anatuadhibu katika riziki zetu. Yoyote yule ambaye anakithirishi katika uchafu, yanqatiu anhu rizq, Mwenyezi Mungu anampunguzia riziki unapokithirisha katika machafu. Khutba iliyopita Msikiti Jibrili nikaiomba mpaka kwenye khutba kwamba ikiwa sio budi kuuzwa hizi pombe hapa nchini, wauziwe watalii tu huko kwa huko, lakini ipigwe marufuku kwa Wazanzibari wote wasiuziwe pombe, lianna alkhamru ummul maasiya. Uchafu mwingi unaofanyika kwenye majumba majumba kwa watu wanaoalika wenzao, pombe ndio zinawachafua. Wakishakulewa wanarekodiana, kisha wanafanyiana uhuni wa kusambaziana. Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya matatizo yanatokea katika nchi yetu, matatizo ya kijamii. Kwa hivyo wanapoona watoto hizi klipu za uchafu, na siku hizi wanamiliki hizi digital, wanajua kubrowse, kufungua mitandao, wanakutana na zile video wanaangalia, na wao sasa zile matamanio yao yanaanza kuamka. Kwa hivyo hata akija kabakwa mtoto na tayari kashaangalia, atasikia utamu, ataendelea na kile kitendo. Jamii inaharibika. Tuko hapo Waislamu katika hili swala. Kila kukicha matukio ya ubakaji na udhalilishaji, mawio na wapi. Irji'u ila Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Na hawa wanaofanya matukio, basi mamlaka wawadhibiti. Siku zote nasema kama wewe unaona unapajua sehemu panafanyika uchafu kwenye nyumba, wanaalika watu, wanalewa, wanavuta bangi, kuna vile zinaitwa ramsa, ramsa za usiku. Kama unaelewa, nenda kwa mkuu wa mkoa, nenda kwa mkuu wa wilaya, eleza kwamba hapa panafanyika machafu, na wewe utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, hata uonekane mchuro. Watu wakuonekana kishawishi, sio kishawishi. Wewe unaingia katika ile hadithi, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Kuondosha kwa mkono sio lazima, bali hata kwa kuwaripoti mamlaka ili ule uchafu uondoke. Jambo jingine, intisharu liwat. Kuna video ziliwahi kurekodiwa vijana, watoto wadogo wanafanyiwa matendo kinyume cha maumbile mjini magharibi hapa, zikaenea ya video. Tukiwa Ulaya tunazipata haraka vitu, uchafu uchafu tu unaenezwa kwenye magrupu kila kona, unasikia haya, unasikia aibu. Unataka kufungua kitu unakuta uchafu umeenewa, wengine wanaambia wana kuna mpya huko, kuna mtu imetoka huko, imeshavuja tena. Watu hawana hata haya na hisia za ile binadamu, hata kumstiri mwenzao aliofanya makosa.
Man satara musliman satarahu Allah, yeyote akamuona kwamba mwenzake amefanya kosa, kumnusuru yule, basi amsitiri, sio kwenda kufurahikia na kueneza yale machafu. Ayuha al-ikhwatu almuslimin walmuslimat, hakika babu tauba, mlango wa toba kwa Mwenyezi Mungu uko mkubwa sana. Kwa hivyo wale ambao wameingia katika dimbwi hili baya, dimbwi baya ambalo limekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man ata imra'atun imra'atan fahiya zina bainahun, kukutana mwanamke na mwanamke pamoja, hiyo inaitwa asihaq katika fiqh, usagaji ni zinaa baina wanawake. Na hichi kitu kimeanza tangu wakati wa qaumu Lut alayhi salam, walipokuwa wanaendeana wanaume na wanaume, wanawake wakawa wanaendeana na wanawake zao, jamii ikabadilika. Pale ndiyo uchafu mkubwa ulipoanza hapa duniani. Lakini wapo watu wanalindwa, tuseme kweli, kuna watu hasa watu wazima wanalindwa, wanawaharibu watoto wadogo, wanawabaka watoto wa watu, wanawadhilimu. Kesi ziko nyingi sana, lakini ukizungumza unaonekana huyu tafran balaa huyu. Tunazungumza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na dini hii na kwa ajili ya jamii na kizazi. Haiwezekani waonekane watu wanaharibu halafu mnawachia. Leo kafanyiwa mtoto wa jirani yako, leo kafanyiwa mtoto wa ndugu yako, kesho atakuja kwako wewe. Ukifurahia tukacheka, huumii. Na haya matatizo ambayo ni makubwa sana katika jamii zetu. Nini kinachotakiwa? Alwayu adini, lazima tueneze mafunzo ya dini ya Kiislamu. Lazima serikali, jamii, familia, taasisi zote za kidini na sio za kidini zikae pamoja, ziangalie wapi pa kuziba tatizo hili. Tatizo moja ambalo mimi nishaliona katika ile takwimu ya serikali inasema asilimia zaidi ya 55 watoto wanaobakwa ni wale wanaokwenda maskuli wakatekwa njiani. Sasa kama mshaiona hiyo, tunayo Wizara ya Mawasiliano. Wizara ya Mawasiliano, andaeni bajeti, ipelekeni. Tuna tatizo hili, tunataka kuwakinga watoto, lazima tuweke mabasi ya skuli, ajira hiyo wapeni. Watu hawana ajira, madereva wapo, wapeni mabasi wawapeleke watoto, wekeni sheria. Na katika kila basi pakuwepo na mlinzi ambaye atawalinda wale watoto, wanahakikisha wanashuka pale, wanachukuliwa na wazee wao, wanakwenda ili wasije wakaporwa wakabakwa. Akili lazima ifanye kazi kulinda jamii, sio peke yake kutafuta pesa. Kama kuilinda jamii leo ni watu wazima, wale wanaoharibiwa ndio wanakuja kuwa watu wazima. Baadaye utakuja kuja hapa hakuna mtu, kama wanavyosema wanaume wote wajomba, wanawake ndio hivyo wanashibishana wenyewe kwa wenyewe. Na kuna make mami taikuni, yani wanawake hasa wana pesa zao, wengine wanawaghilibu watoto wa shule, wanatongozwa watoto wa kike ili waende wakasagwe. Cha mwisho kabisa ambacho ni kitu cha haramu na kie hichi kinaleta mtafaruku katika jamii, suala la kutibiwa kwa njia ya kibuki. Hata katika jamaa zangu mmoja aliingia ile swala, amepata matatizo na mkewe. Spiritual treatment, wanakwambia dawa ya miti shamba. Yanayotokea katika vibuki sio dawa ya miti shamba, bali ni ufisadi. Yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, niambie katika Qur'ani aya gani? Niambie katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi gani iliyosema kwamba mimi nikija kumsomea mgonjwa ambaye amepata majini Lazima nimpe anywe ulevi. Wapi tumeona hapo katika dini yetu ya Kiislamu? Anapewa pombe, wanafanya vitu vyao wanavyofanya, kisha namkuta watu wanawake, watu wanalalamika wake zao wakishakwenda kwa kibuki, si mke tena, anakuwa kama chizi. Kuna mmoja akakimbia watoto zake wote, sitaki kutaja idadi, kila mmoja ana. Sasa haya mambo ni machafu. Hakuna spiritual ruqya ya kibuki katika sheria ya Kiislamu. Ruqya iliyokuwepo, ruqya sharia, ni mgonjwa kusomewa kwa Qur'ani na kupewa makombe bila hata kutumia majini. Kutumia majini ni haramu na ni shirki. Nasema tena, kutumia majini ni haramu na ni shirki. Kwa sababu mimi nasema hivyo, kuna mmoja akatokea akasema na bonge la pete, sitaki kumtaja jina. Hii pete anasema naita majini, anawaleta hawa majini ili wamtumikie, wamletee pesa. Na kuna fitna sasa hivi zimetoka kwenye YouTube zinaendelea, kwa sababu ndio maana akasema hii digital ni hatari sana. Kuna zaidi ya watoto wa kike watano wa Kiislamu, mmoja Mtanga analala na nyoka, hana hata haya, anataka pesa, anataka kujikwamua kimaisha, kalikamata joka mbele ya media, hana haya, la haula wala quwata billah. Anasema mimi lazima nilale na ili joka. Akaulizwa unalolala nalo vipi? Ah, linabadilika, ni jini. Wewe unaenda kufanya zinaa na jini ili upate kufanikiwa kimaisha, ni shirki. Yanatokea Waislamu mnayafanya, na bado hizi media zinatakiwa zikontroliwe. Masala kama haya, serikali ikae na viongozi wa dini, idara ya mufti ni makadhi, lazima wakae mshauri rais, makamo na mawaziri. Masala haya yanapotoa jamii sio sahihi. Leo utakuja kukuta wake zenu wanatoka wanaanza kwenda kisirisiri kwa waganga, kwenda kupewa masharti, unalikuta bonge la chatu liko kwenye nyumba yako. Ukiulizwa unaambiwa weka kimya, sio yako. Kwa hivyo wewe unashiriki katika tendo lako la ndoa na chatu, jini anamlala mkeo. Waislamu ndio tulipokuwa hivi sasa. Hana haya mtu, tumetokwa na haya, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa nakama. Ikija mvua mafuriko, ikija jua linakuwa kali linaua mpaka mazao, kwa sababu ya kukithirisha machafu kama haya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumwasi Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnaona kwamba ni jambo la maskhara, lakini azina walliwat, zina alliwat na kusagana ni masala machafu ambayo Mwenyezi Mungu anatukatia risk katika nchi, lakini ndio anakithiri. Mwenyezi Mungu awape hidayah na aondoshe katika machafu hawa wanaoyafanya, ili yasije yakawapata katika jamii na watoto zetu. Na Mwenyezi Mungu atuapishe sisi na vizazi vyetu, na atuongoze katika yaliyokuwa mazuri, na atufanye nyoyo zetu ziwe thabiti katika masuala ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Enyi ndugu wa Kiislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujitakase nafsi zetu kwa machafu. Na pia unapomuona ndugu yako wa Kiislamu anaelekea katika sehemu sio sahihi, basi kwani wewe unatakiwa Muislamu umnasihi yule mtu, Na umwambie ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu katika ile swala. Warji wa tub ila Allah, rejea na tubia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini unapoliona kitu usimcheke yule mtu wala ukamlapiza, kwa sababu mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi refu akizungumzia kuhusu maumbile ya mwanadamu anapoumbwa tangu pale manii anapotoka ya baba na mama kwenda kutumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho akasema wa inna rajula, hakika ya mtu, la ya'malu bi amali ahli an-nar, atakuwa ni muasi kafiri, au akiwa Muislamu ni mchafu wa vitendo, hatta la yakuna bainahu wa baina an-nar illa dhira, mpaka ikawa baina yake yeye na moto dhiraa moja. Anapokusudia hapa Mtume sallam ni kwamba pamebaki baina yako na kufa kwenda akhera ni muda mchache. Fayatubu ila Allah, anasema fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, kisha anakuja kutubia huyu mtu. Na haya tauba ni kwa sababu ya manufaa za khutba, khutba za Ijumaa, kuwazindua Waislamu, mawaidha na mihadhara na darsa. Fayamalu biamali ahli aljanna, akaja katubia, kama sio Muislamu akaingia katika Uislamu, kama Muislamu anaasi akatubia kwa Mwenyezi Mungu tauba nasuh, akaingia peponi. Vice versa. Mtu wa pili ni nani? Tumalizia. Akasema wa inna rajul, hakika ya mtu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atakuwa kazi yake ni mcha Mungu, anafanya matendo mazuri, hata la yakuna bainahu wa baina aljannati illa dha, baina yake na kufa ili aende peponi, aende kwa Mola wake katika amali njema. Fayamalu biamali ahli an-nari fayadkhulaha. Unasikia ghafla bin vuta, kijana akabadilika, sasa amekuwa mwovu, anakunywa ulevi tiririri, anafanya mazinaa, kaingia kwenye maunga, kaingia yani, fayamalu biamali ahli nar, akawa sasa anafanya mambo machafu ya watu motoni, wayamutu fiha, akafa katika mahali hiyo, fayadkhula an-nar, akaingia motoni. Kwa hivyo al-umuru bikhawatimiha, matendo yetu pale ya mwisho kabla hatujafa ndio Mwenyezi Mungu sasa anayakabidhi, anayachukua. Kwa hivyo tusimcheke mtu anapofanya maasi, bali sisi kuzindua, manake watu wazinduke, warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظنا واحفظ أبناءنا وبناتنا وأزواجنا من كل مكروه ومن شر الإنس والجن يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك أن تحفظنا وترعانا من كل الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة. المشارق والمغارب. خلق الإنسان من طين لازب ثم جعله نطفة بين الصلب والترائب. خلق منه زوجة وجعل منها الأبناء والأقارب. نحمده سبحانه على ما أنعمنا في هذه النعمة الخلقية، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله له الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلواته وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون والمسلمات، أوصيكم بتقوى الله ونفسي. Enyi ndugu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na maghfira Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu kwanza, kisha nawahusia kwa nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يهتم بأمر المسلمين فليس منهم. فحديثنا اليوم حديث جلل مما يدور في مجتمعنا. Enyi ndugu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuwe wacha Mungu, tuwe wenye kumuogopa yeye, tuwe wenye kumfuata kwa yale aliyotuamrisha, pia na kujikanya yale ambayo ametukataza. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hii hadithi, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa minhum, yoyote kati yetu sisi Waislamu ambaye linapotokea jambo katika jamii kisha akalipuuza, hakuliongelea ikiwa anao uwezo wa kuliongelea, au hakulifikisha katika sehemu ambayo inahusika, hili jambo likafatiwa ufumbuzi na kutatuliwa, na hasa jambo linapokuja kugusa maadili ya Muislamu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu alipotuumba ametuumba pia na shahawa. Kuna shahawa za matamanio za aina mbili, shahawa za kijinsia na shahawa za kula na kunywa, zote zinaitwa shahwa. Kuna shahwatul jinsia na al-ishtiha, shahwa ya kutamani kula na kunywa. Lakini kuna matatizo yanatokea katika jamii yetu, fajulu, na jambo kubwa ambalo adhimu tumeliona ndiyo ikatufanya hii khutba ya leo nizungumzie takwimu iliyotoka serikalini juu ya masala ya udhalilishaji, ubakaji, unyanyasaji kwa watoto. Imefikia hatua mbaya sana katika jamii yetu, matukio ambayo utashangaa kwamba yanatokea katika jamii ya Kiislamu. Waislamu walioibeba Qur'ani, Qur'ani yenye maamrisho na makatazo, lakini bado Waislamu wanafuata matamanio nafsi zao. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituhadharisha akasema, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika nafsi zetu hizi Mwenyezi Mungu katuumba na katupa haya matamanio, lakini kuzicontrol, kuziweka sawa ni kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini nafsi siku zote haipendi mambo mazuri. Nafsi inapenda kumuongoza mja katika kukidhi mambo yaliyokuwa sio sahihi, na anapoyagusa mara moja, ndio hapa Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza Tusimfuate Ibilisi laanatullahi alayhi. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, msizifate nyayo, msifate wasiwasi wa Ibilisi. Yeye anakuja na kuongoza katika machafu, kwa sababu aliapa kwa Mwenyezi Mungu alipolaaniwa kabla kutolewa kule peponi, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba atawapotosha wote katika waja binadamu isipokuwa wale ambao watakuwa wema. Na Waislamu wema ni wale ambao biqadri, kwa juhudi atakayechukua ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikanya makatazo yake na kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia na vile aliyotukataza. Kabla kuzungumzia katika suala hili ya jamii ilivyokuwa imeharibika, na sisi wenyewe ndio tunaharibu vizazi vyetu. Kuna mambo yanatokea alafu tunasikiona muhali, na moja katika sababu hii mpaka BBC imeyafuatilia, ambayo yanatokea hapa hapa Zanzibar, na matukio mengi ambayo yanatokea ni mjini magharibi A na B, huko kaskazini na kusini kidogo matukio yako chini na Pemba, lakini matukio yaliyofikia asilimia 67, ripoti ambayo imetoka March 2024 mwaka huu, kutoka mwaka jana mpaka huu. Ubakaji mwingi kwa watoto wa kike na udhalilishaji watoto wa mashule mpaka madrasa. Na katika tukio ambalo mama mmoja alitambuliwa kwa jina la Bi Fatma, BBC mwaka jana, mwanao miaka 7 ameharibiwa na mtoto wa kiume wa zaidi ya miaka 18. Baada ya kupeleka polisi na vithibitisho, huyu kijana kafungwa siku 2 alafu akaachwa mitaani. Kesi haijaendelea. Alipoulizwa, mama unafanya nini? Akasema namwachia Mungu. Lakini yule mhalifu yuko mitaani ili azidi kuwaharibu watoto wengine, kwa sababu ladha ya maasi kashaionja kwa yule mtoto wa miaka 7, na alafu vyombo vya sheria hakuvitenda, wakamkabili hasa. Siku ya pili kaachiwa. Ripoti ya BBC ipo, BBC Swahili. Huyu mama anaitwa Fatma, hapa hapa ipo wazi kabisa. Sasa kijana kaachiwa na tayari kashajua ladha ya kufanya tendo la ovu. Ina maana anajua kwamba ikiwa hakuchukuliwa hatua ataanza kutafuta wengine. Hivi karibuni imetokea pili skuli ya Kijificheni pia, kuna mtoto amedakwa na watu watatu na akapelekwa katika maeneo yale yale pale, kapandishwa juu, akapenda na polisi, kafunikwa macho, hajui nani. Kuna mtandao wa ubakaji, mtoto kaharibiwa wa skuli. Na katika takwimu ya serikali niliyopitia, asilimia kubwa ya kuharibiwa watoto ni watu wapita njia ndio wanaowakamata. Na hii moja tunahitaji serikali sasa, hususan Wizara ya Elimu na Wizara ya Mawasiliano, watoto wanaokaa skuli mbali na skuli zao watafutiwe mabasi ya serikali, kodi tunalipa. Sasa yanapotokea matatizo kama hapa, kwa sababu naangalia watoto maskini, pengine mtu anatoka hapa Mombasa anakwenda huko Mkunazini kwenda kusoma, mtoto anapiga mguu, hata akishakufika amechoka, anasoma nini? Na njiani hujui nani atakayemghilibu. Mzee hana uwezo wa kutoa ile pesa ya daladala. Wakati wengine watoto wanapandishwa katika madaladala, wanapakatwa. Wengine hapo hapo wanachukua advantage ya kuwapakata wale watoto, wanaanza kuwachezea. Matukio ya uhalifu ya kuharibu watoto. Jamii imekuwa kubwa sana, ni aibu kwa Wazanzibari kwa sababu asilimia yetu ni 99% Waislamu. Sasa tusiutukanishe Uislamu. Uislamu hauna doa. Naibu dinana wal aibu fina. Watu wanaibisha dini yetu wakati dini haina kasoro. Wama lidinina aibun siwana, dini yetu haina kasoro wala sheria, lakini kasoro zilizokuwa katika nafsi zetu. Sasa najiuliza mpaka hivi leo, kwa nini asilimia imetoka sasa hivi kutoka 13 mpaka 26? Ina maana kila mwaka tunapokwenda na miezi, matukio yanazidi kuzidi ya kudhalilisha watoto. Baadaye watoto wakishakubakwa, sawa kike au wa kiume, na ni moja katika, mnakuja baadaye mnawalaumu watoto kwamba ni mashoga. Wakati mwingine chanzo cha ule mtoto ushoga kwa sababu kabakwa. Tusilaumu tu kwamba mtoto fulani shoga, mtoto fulani kawa msagaji, lakini mnaangalia chanzo pengine. Na wengine matukio ambayo yametoka ndani ya ripoti niliyosoma, hata mkuu wa wilaya mjini Magharibi Rashid Msagara au nani ameelezea mpaka mtu ni baba mdogo anamuingilia mtoto wa kakake, kamfanya kama mkewe kila siku. Sasa kuna matukio yanatokea ndani ya nyumba ambayo jamii inakaa kimya, na unapotakiwa kwenda kurekebishwa vituoni, watu wanazuia, babu anazuia, au hata mke anazuia, anasema amesimpeleke mume wangu kwenye vyombo vinohusika, huyu ni mume wangu, kamharibu mtoto, jinai. Kwa hivyo sisi wenyewe Waislamu haya majinai tunayakuza nini? Lianna nafsa amaratun bisu, nafs imetuamrisha katika maovu na machafu, lakini hunaka rada, kuna katazo, kuna adhabu imewekwa na mipaka katika dini ya Kiislamu, imewekwa pia adhabu na mipaka katika sheria za nchi. Lakini ikiwa sisi wenyewe hatutachukua hatua kuyakabili haya masuala, ni hatari sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika matamanio yetu kuyatumia katika sehemu mbaya, na hii moja ambayo naileta mpaka sasa hivi sijasikia hata katika vyombo vya dola. Kuna clip imeenea hapa, ndo nakuja tena pengine, kwa sababu ukiwa ubakaji upo, udhalilishaji kwa watoto wa kijinsia, halafu tunakuja tunaona matukio ya watu wazima. Dhahara alfasadu fil ardi wal bahr, uchafu umekithiri kwenye hizi nchi zetu kavu na baharini, watu wanafanya maovu, watu wanayachuma. Inaibisha kwa Waislamu, tena watu wazima, kina mama, kutoka clip ikaenea Zanzibar nzima, bali Tanzania na ulimwengu mzima, watu wanatumiana tu, dada zetu wa Kizanzibari na Waislamu. Khutba iliyopita nilitoa katika msikiti wa Jibrili, nikazungumzia kuhusu ummul maasi, ulevi. Nikazungumzia pia mambo ya mikhadarati, kutumia hivi vile vyenye kulevya, cocaine, heroin, bangi, mirungi. Hii clip iko wazi kabisa, samahani sitotaja kwa tafasir, lakini ni muhimu sana. Na mpaka hapa sasa hivi sikusikia bado kwamba polisi imechukua hatua na vyombo vya sheria uchafu huu kuelezwa katika mitandao.
Waislamu tunakwenda wapi? Klipu ya usagaji, mama mzima anafanya kitendo cha usagaji kumsaga mwenzake, huku anavuta bangi na huku machupa ya ulevi Kilimani. Hicho kitu kimetokea hapa hapa kwetu Kilimani. Na baadaye maaudio ya matusi kutoka kwa wengine, vijana mashoga wanatukanana. Hii ndo tuliofikia Waislamu. Watu wanajirekodi, wanarusha kujitrend. Lakini mimi siangalii hawa tu, hata kama hajachukuliwa hatua, naangalia jamii baadaye, hivi vizazi vyetu vya digital, vya teknolojia. Leo watoto wanajua kuangalia kila kitu. Sasa hizi clip za uchi wanazojirikodi kisha zikaenea zikafika kwa watoto wetu, mnataka kiwe vipi tena jamii baadaye? Isipokuwa nini? Tusubiri kiyama. Klipu iko wazi kabisa, uchafu ndani ya mji wa Zanzibar Waislamu, na haifai hata kuelezeana, lakini Waislamu wakishakupata tu inakwenda kila sehemu. Aina nahyu al-amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Yako wapi yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Alitoka kuntu ummatin khairu ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Nyinyi mlikuwa mfano bora katika umma zote, mkiamrishana mambo mema na kukatazana yale yaliyokuwa maovu. Ndio maana akatanguliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosema, man lam yahtam bi amri almuslimina falaysa min, yoyote katika sisi Waislamu asiyekuwa na kujishughulisha katika masala ya kijamii ya Waislamu wenzake sio katika hao. Na hapa ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id al-Khudri amesema nini? Man raa minkum munkaran, yoyote atakaliona jambo lenye kuchukiza, jambo baya, uchafu unaenezwa kwenye jamii na baina ya Waislamu katika media, falyughayyirhu biyadihi, achukue hatua za mkono wake wa nguvu wa mamlaka. Na hii kipengele cha mwanzo cha hadithi kinawahusu wenye mamlaka ya kufanya hayo, polisi, serikali na wengine. Wao ndio wenye mamlaka kudhibiti masuala kama hayo. Wakaoneshwa wale wenye kufanya uchafu kama huu kudhibitiwa. Hawa ndio wenye mamlaka waliozungumzwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwanzo, falyughayyiru biyadihi. Liyadi hapo nakusudiwa mamlaka ya sulta. Fa in lam yastati, ikiwa hana mamlaka ya kuweza kuondosha na kukemea maswala kama hayo, nini? Falyughayyiruhu bilisani. Na hii ndio inakuja hatua ya pili, ni kwa makhatib, lianna hadha mimbarullah war rasul. Hii membari ni ya Mwenyezi Mungu, alituamrisha swala ya Ijumaa, na swala ya Ijumaa imewekwa kunini? Wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbushaneni, kwa sababu kukumbushana ni masuala ambayo yatawanufaisha waumini. Ikiwa imani zao zimepungua, basi zitazidi, kwa sababu unawazindua katika mambo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo falyughayyiruhu bilisani. Lakini mwisho anasema kama huwezi hata kuongea, fa in lam yastati, basi ikiwa wewe utakuwa katika daraja ya tatu, falyughayyiruhu biqalbihi, basi achukie kwa moyo wake na aombee hidayah hawa wanaofanya. Lakini ni jambo chukizo kubwa sana linalotokea.
Tukiongea tunaongea tunaongea, lakini watu wanasema utaongea kama kuku. Nikamwambia sawa. Kwani kwa nini Mwenyezi Mungu anateremsha ile mvua ikaenda katika bahari wakati kuna maji? Mnajua kwamba ile lulu haitengenezeki isipokuwa unapokuja kuwa mvua ikaingia yale matone ya bahari ya maji kwa yule chaza, ndo akaitengeneza ile lulu. Ni imani, manufaa yametoka. Kwa hivyo kila kukicha panatokea matatizo. Zanzibar inafirigiswa kwa maovu na machafu, lakini sisi ndio tunayofanya Waislamu. Na ndio maana anapokuja maangamizo, ukame, hali inakuwa ya maisha ngumu kwa sababu ya uchafu wa zinaa na uchafu wa usagaji na udhalilishaji na ubakaji. Mwenyezi Mungu anatuadhibu katika riziki zetu. Yoyote yule ambaye anakithirishi katika uchafu, yanqatiu anhu rizq, Mwenyezi Mungu anampunguzia riziki unapokithirisha katika machafu. Khutba iliyopita Msikiti Jibrili nikaiomba mpaka kwenye khutba kwamba ikiwa sio budi kuuzwa hizi pombe hapa nchini, wauziwe watalii tu huko kwa huko, lakini ipigwe marufuku kwa Wazanzibari wote wasiuziwe pombe, lianna alkhamru ummul maasiya. Uchafu mwingi unaofanyika kwenye majumba majumba kwa watu wanaoalika wenzao, pombe ndio zinawachafua. Wakishakulewa wanarekodiana, kisha wanafanyiana uhuni wa kusambaziana. Sasa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya matatizo yanatokea katika nchi yetu, matatizo ya kijamii. Kwa hivyo wanapoona watoto hizi klipu za uchafu, na siku hizi wanamiliki hizi digital, wanajua kubrowse, kufungua mitandao, wanakutana na zile video wanaangalia, na wao sasa zile matamanio yao yanaanza kuamka. Kwa hivyo hata akija kabakwa mtoto na tayari kashaangalia, atasikia utamu, ataendelea na kile kitendo. Jamii inaharibika. Tuko hapo Waislamu katika hili swala. Kila kukicha matukio ya ubakaji na udhalilishaji, mawio na wapi. Irji'u ila Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Na hawa wanaofanya matukio, basi mamlaka wawadhibiti. Siku zote nasema kama wewe unaona unapajua sehemu panafanyika uchafu kwenye nyumba, wanaalika watu, wanalewa, wanavuta bangi, kuna vile zinaitwa ramsa, ramsa za usiku. Kama unaelewa, nenda kwa mkuu wa mkoa, nenda kwa mkuu wa wilaya, eleza kwamba hapa panafanyika machafu, na wewe utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, hata uonekane mchuro. Watu wakuonekana kishawishi, sio kishawishi. Wewe unaingia katika ile hadithi, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Kuondosha kwa mkono sio lazima, bali hata kwa kuwaripoti mamlaka ili ule uchafu uondoke. Jambo jingine, intisharu liwat. Kuna video ziliwahi kurekodiwa vijana, watoto wadogo wanafanyiwa matendo kinyume cha maumbile mjini magharibi hapa, zikaenea ya video. Tukiwa Ulaya tunazipata haraka vitu, uchafu uchafu tu unaenezwa kwenye magrupu kila kona, unasikia haya, unasikia aibu. Unataka kufungua kitu unakuta uchafu umeenewa, wengine wanaambia wana kuna mpya huko, kuna mtu imetoka huko, imeshavuja tena. Watu hawana hata haya na hisia za ile binadamu, hata kumstiri mwenzao aliofanya makosa. Man satara musliman satarahu Allah, yeyote akamuona kwamba mwenzake amefanya kosa, kumnusuru yule, basi amsitiri, sio kwenda kufurahikia na kueneza yale machafu. Ayuha al-ikhwatu almuslimin walmuslimat, hakika babu tauba, mlango wa toba kwa Mwenyezi Mungu uko mkubwa sana.
Kwa hivyo wale ambao wameingia katika dimbwi hili baya, dimbwi baya ambalo limekatazwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema man ata imra'atun imra'atan fahiya zina bainahun, kukutana mwanamke na mwanamke pamoja, hiyo inaitwa asihaq katika fiqh, usagaji ni zinaa baina wanawake. Na hichi kitu kimeanza tangu wakati wa kaumu Lut alayhi salam, walipokuwa wanaendeana wanaume na wanaume, wanawake wakawa wanaendeana na wanawake zao, jamii ikabadilika. Pale ndio uchafu mkubwa ulipoanza hapa duniani. Lakini wapo watu wanalindwa, tuseme kweli, kuna watu hasa watu wazima wanalindwa, wanawaharibu watoto wadogo, wanawabaka watoto wa watu, wanawadhilimu. Kesi ziko nyingi sana, lakini ukizungumza unaonekana huyu tafran balaa huyu. Tunazungumza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na dini hii na kwa ajili ya jamii na kizazi. Haiwezekani waonekane watu wanaharibu halafu mnawachia. Leo kafanyiwa mtoto wa jirani yako, leo kafanyiwa mtoto wa ndugu yako, kesho atakuja kwako wewe. Ukifurahia tukacheka, huumii. Na haya matatizo ambayo ni makubwa sana katika jamii zetu. Nini kinachotakiwa? Alwayu ad-dini, lazima tueneze mafunzo ya dini ya Kiislamu. Lazima serikali, jamii, familia, taasisi zote za kidini na sio za kidini zikae pamoja, ziangalie wapi pa kuziba tatizo hili. Tatizo moja ambalo mimi nishaliona katika ile takwimu ya serikali inasema asilimia zaidi ya 55 watoto wanaobakwa ni wale wanaokwenda maskuli wakatekwa njiani. Sasa kama mshaiona hiyo, tunayo Wizara ya Mawasiliano. Wizara ya Mawasiliano, andaeni bajeti, ipelekeni. Tuna tatizo hili, tunataka kuwakinga watoto, lazima tuweke mabasi ya skuli, ajira hiyo wapeni. Watu hawana ajira, madereva wapo, wapeni mabasi wawapeleke watoto, wekeni sheria. Na katika kila basi pakuwepo na mlinzi ambaye atawalinda wale watoto, wanahakikisha wanashuka pale, wanachukuliwa na wazee wao, wanakwenda ili wasije wakaporwa wakabakwa. Akili lazima ifanye kazi kulinda jamii, sio peke yake kutafuta pesa. Kama kuilinda jamii leo ni watu wazima, wale wanaoharibiwa ndio wanakuja kuwa watu wazima. Baadaye utakuja kuja hapa hakuna mtu, kama wanavyosema wanaume wote wajomba, wanawake ndio hivyo wanashibishana wenyewe kwa wenyewe. Na kuna make mami taikuni, yani wanawake hasa wana pesa zao, wengine wanawaghilibu watoto wa shule, wanatongozwa watoto wa kike ili waende wakasagwe. Cha mwisho kabisa ambacho ni kitu cha haramu na kie hichi kinaleta mtafaruku katika jamii, suala la kutibiwa kwa njia ya kibuki. Hata katika jamaa zangu mmoja aliingia ile swala, amepata matatizo na mkewe. Spiritual treatment, wanakwambia dawa ya miti shamba. Yanayotokea katika vibuki sio dawa ya miti shamba, bali ni ufisadi. Yote yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, niambie katika Qur'ani aya gani? Niambie katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi gani iliyosema kwamba mimi nikija kumsomea mgonjwa ambaye amepata majini lazima nimpe anywe ulevi? Wapi tumeona hapo katika dini yetu ya Kiislamu? Anapewa pombe, wanafanya vitu vyao wanavyofanya, kisha namkuta watu wanawake, watu wanalalamika wake zao wakishakwenda kwa kibuki, si mke tena, anakuwa kama chizi. Kuna mmoja akakimbia watoto zake wote, sitaki kutaja idadi.
Kila mmoja na ana. Sasa haya mambo ni machafu. Hakuna spiritual ruqya ya kibuki katika sheria ya Kiislamu. Ruqya iliyokuwepo, ruqya sharia, ni mgonjwa kusomewa kwa Qur'ani na kupewa makombe bila hata kutumia majini. Kutumia majini ni haramu na ni shirki. Nasema tena, kutumia majini ni haramu na ni shirki. Kwa sababu mimi nasema hivyo, kuna mmoja akatokea akasema na bonge la pete, sitaki kumtaja jina. Hii pete anasema naita majini, anawaleta hawa majini ili wamtumikie, wamletee pesa. Na kuna fitna sasa hivi zimetoka kwenye YouTube zinaendelea, kwa sababu ndio maana akasema hii digital ni hatari sana. Kuna zaidi ya watoto wa kike watano wa Kiislamu, mmoja Mtanga analala na nyoka, hana hata haya, anataka pesa, anataka kujikwamua kimaisha, kalikamata joka mbele ya media, hana haya. La haula wala quwata billah. Anasema mimi lazima nilale na ili joka. Akaulizwa unalolala nalo vipi? Ah, linabadilika, ni jini. Wewe unaenda kufanya zinaa na jini ili upate kufanikiwa kimaisha, ni shirki. Yanatokea Waislamu mnayafanya, na bado hizi media zinatakiwa zikontroliwe. Masala kama haya serikali ikae na viongozi wa dini, idara ya mufti ni makadhi, lazima wakae mshauri rais, makamo na mawaziri. Masala haya yanapotoa jamii sio sahihi. Leo utakuja kukuta wake zenu wanatoka wanaanza kwenda kisirisiri kwa waganga, kwenda kupewa masharti, unalikuta bonge la chatu liko kwenye nyumba yako. Ukiulizwa unaambiwa weka kimya, sio yako. Kwa hivyo wewe unashiriki katika tendo lako la ndoa na chatu, jini anamlala mkeo. Waislamu ndio tulivyokuwa hivi sasa. Hana haya mtu, tumetokwa na haya, na ndio maana Mwenyezi Mungu anatupa nakama. Ikija mvua mafuriko, ikija jua linakuwa kali linaua mpaka mazao, kwa sababu ya kukithirisha machafu kama haya ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumwasi Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnaona kwamba ni jambo la maskhara, lakini azina walliwat, zina alliwat na kusagana ni masala machafu ambayo Mwenyezi Mungu anatukatia risk katika nchi, lakini ndio anakithiri. Mwenyezi Mungu awape hidayah na aondoshe katika machafu hawa wanaoyafanya, ili yasije yakawapata katika jamii na watoto zetu. Na Mwenyezi Mungu atuapishe sisi na vizazi vyetu, na atuongoze katika yaliyokuwa mazuri, na atufanye nyoyo zetu ziwe thabiti katika masuala ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Enyi ndugu wa Kiislamu, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tujitakase nafsi zetu kwa machafu. Na pia unapomuona ndugu yako wa Kiislamu anaelekea katika sehemu sio sahihi, basi kwani wewe unatakiwa Muislamu umnasihi yule mtu na umwambie ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu katika ile swala, warji wa tub ila Allah, rejea na tubia kwa Mwenyezi Mungu. Lakini unapoliona kitu usimcheke yule mtu wala ukamlapiza, kwa sababu mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi refu akizungumzia kuhusu maumbile ya mwanadamu anapoumbwa tangu pale manii anapotoka ya baba na mama kwenda kutumba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho akasema wa inna rajula, hakika ya mtu, la ya'malu bi'amali ahli an-nar, atakuwa ni muasi kafiri, au akiwa Muislamu ni mchafu wa vitendo, hatta la yakuna bainahu wa baina an-nar illa dhira, mpaka ikawa baina yake yeye na moto dhiraa moja. Anapokusudia hapa Mtume sallam ni kwamba pamebaki baina yako na kufa kwenda akhera ni muda mchache. Fayatubu ila Allah, anasema fayamalu biamali ahli aljanna fayadkhuluha, kisha anakuja kutubia huyu mtu. Na haya tauba ni kwa sababu ya manufaa za khutba, khutba za Ijumaa, kuwazindua Waislamu, mawaidha na mihadhara na darsa. Fayamalu biamali ahli aljanna, akaja katubia, kama sio Muislamu akaingia katika Uislamu, kama Muislamu anaasi akatubia kwa Mwenyezi Mungu tauba nasuh, akaingia peponi. Vice versa. Mtu wa pili ni nani? Tumalizia. Akasema wa inna rajul, hakika ya mtu, la ya'malu bi'amali ahli aljanna, atakuwa kazi yake ni mcha Mungu, anafanya matendo mazuri, hata la yakuna bainahu wa baina aljannati illa dha, baina yake na kufa ili aende peponi, aende kwa Mola wake katika amali njema. Fayamalu biamali ahli nari fayadkhulaha. Unasikia ghafla bin vuta, kijana akabadilika, sasa amekuwa mwovu, anakunywa ulevi tiririri, anafanya mazinaa, kaingia kwenye maunga, kaingia yani, fayamalu biamali ahli nar, akawa sasa anafanya mambo machafu ya watu motoni, wayamutu fiha, akafa katika mahali hiyo, fayadkhula an-nar, akaingia motoni. Kwa hivyo al-umuru bikhawatimiha, matendo yetu pale ya mwisho kabla hatujafa ndio Mwenyezi Mungu sasa anayakabidhi, anayachukua. Kwa hivyo tusimcheke mtu anapofanya maasi, bali sisi kuzindua, manake watu wazinduke, warejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احفظنا واحفظ أبناءنا وبناتنا وأزواجنا من كل مكروه ومن شر الإنس والجن يا رب العالمين. اللهم إنا دعوناك أن تحفظنا وترعانا من كل الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.